Unajua kwamba kipo kipindi ambacho wana wa Israeli waliamua kumuudhi Mungu na Mungu akaamua waadhibu. Ndipo Mungu akaleta nyoka wenye sumu kali ambao waliwang'ata na kuwaua wengi sana katikati yao. Lakini baadaye walivyoamua kutubu, Mungu akaamua amwambie Musa ajitengenezee nyoka wa shaba ambaye atamweka juu ya mti ili yeyote atakayeng'atwa basi awe anaenda pale kwa ajili ya kumwangalia, na atakapomtazama huyo nyoka wa shaba basi atapokea uponyaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Una heri wewe unasikiliza neno la Mungu asubuhi ya leo, na ni wazi kwamba kuna kitu Mungu anataka ujifunze leo. Leo tunajifunza somo linalotoka katika kitabu cha Korinto wa kwanza mstari wa kwanza mstari wa 10 na mstari wa 18. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya msalaba, ni nguvu ya Mungu. Nataka niseme kwamba ipo gharama ambayo lazima uilipe ili uweze kufikia ule wokovu au kile kitu ambacho wewe unakitamani. Ndio maana tu Mungu aliamua hawaambie kwamba ukitazama pale kwenye ule mti ulio na nyoka wa shaba ndipo utakapopata uponyaji wako. Haijalishi umeng'atiwa sehemu gani, lakini lazima tu uende pale kwenye mti ili uweze kumtazama na ndipo upate uponyaji. Kumbe ili upate uponyaji wako ilikuwa ipo gharama lazima uilipe ya kwenda pale ambako kuna ule mti ili uweze kupokea uponyaji. Sasa kadhalika leo tunaongelea msalaba wa Kristo ambao kwetu sisi ni wokovu, kwa maana kwamba aliamua kuyabeba maovu yetu na madhaifu yetu na mapungufu yetu pale msalabani, kwa maana kwamba aliamua yeye kuwa laana, kwa kitu cha ajabu, kwa kuwambwa msalabani ili wewe upokee uponyaji, kadhalika mimi nipokee uponyaji, kila mmoja apate ushindi wa kweli kupitia Kristo Yesu. Kwa sasa tabu yako, shida yako ambayo wewe unayo, gharama yake ni rahisi tu ya kuipeleka msalabani kwa Yesu, alafu Yesu atakusaidia wewe kupokea, atakusaidia wewe kupata uponyaji wako wa moja kwa moja, kwa sababu umeamua kumpa yeye hilo pungufu lako, hilo hitaji lako, hiyo shida yako, huo udhaifu wako, na yeye atahakikishia 100% kukuponya na kukupa afya upya tena na kukubariki tena kwa viwango vikubwa katika jina la Yesu. Ipo gharama, ipo gharama kubwa ni hilo, ipo gharama ni lazima uilipe, na ukishailipa ndivyo ambavyo unapokea uponyaji wako kwa kiwango kile ambacho unastahili katika jina la Yesu. Mungu akutunze, akupe siku njema na ukawe heri kila utakapokuwa katika siku ya leo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.